Mtazamaji, tukisalia tu katika masuala yanayofungamana na siasa ni kwamba mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga ameendeleza siasa za hasla katika eneo bunge lake Jumatano hii akipiga kambi katika wadi ya Siboti ambapo amewarai wakazi wa sehemu hiyo kumpigia kura naibu wa rais William Ruto, akihoji kuwa iwapo Ruto atakuwa rais wa taifa hili, matakwa ya wakazi wa Bumula yataangaziwa zaidi kuliko serikali za hapo awali. AUSTINE Wafula anaelezea.
Siku zinapoyoyoma Wakenya kufika debeni kuwachagua viongozi watakaochukua hatamu za uongozi kwa miaka 5 ijayo, wanasiasa wa mirengo tofauti wanaendeleza pilikapilika za kusaka kura kutoka kwa wananchi.
Kati tunamwambia watu wetu hawana matibabu, pesa imeibiwa kule KEMSA, anasema tunapweka pweka kama umbwa. Wakati sisi tunakuja hapa kuchangia wamama, mama mboka, jua kali, boda boda, ati mnatoa wapi pesa mnapweka pweka kama umbwa?
Mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga ameendeleza kampeni za hasla mashinani eneo bunge lake Jumatano hii akikita kambi katika wadi ya Siboti eneo bunge hilo, hapa akielezea sababu zake za kuwataka wakazi sehemu hiyo wamchague naibu wa rais William Ruto kama rais wa tano wa taifa hili.
Tangu uhuru ianze hatujawahi pata mtu anaitwa waziri, hatujawahi pata mtu anaitwa PS, hatujawahi pata CEO yoyote wa kampani katika taifa letu. Sasa mimi nawaambia tafadhalini, bubwami bayanga ne mwanyola kiongozi onyala kabayeta. Hata sisi katika Bumula hatujawahi pata hata ambassador katika Bumula, kwa maana hatuna mtetezi katika kila serikali ile imekuweko.
Aidha, Mwambu amewataka wenzake katika vyama tanzu vya mrengo wa Kenya Kwanza kufanya kampeni zao bila kuvunjia heshima wagombea wengine wanaowania viti mbalimbali katika mrengo wa Kenya Kwanza na hata wagombea huru kwenye eneo bunge hilo.
Sina haja kutembea na mtu mwenye aheshimu watu yangu wenye wako kwa chama ya UDA. Sina haja na mtu mwenye aheshimu vijana wetu wenye wanatafuta kura wakiwa independent, wana mawazo ambayo watu lazima waheshimu. Mwawulile ngahemba bolera, kwa maana sisi tuna akili na tuna macho na tunaona.
Hayo yakijiri, wanachama wa vyama tanzu katika mrengo wa Azimio One Kenya eneo bunge la Kabuchai wameendelea kumpigia debe mwaniaji wa ubunge wa chama cha Jubilee eneo bunge hilo Evans Kakai, kwani kulingana na wao Kakai ana umaarufu kuliko mpinzani wake Eric Wanyonyi anayewania wadhifa huo kupitia chama cha DAP Kenya ambacho ni chama tanzu katika mrengo wa Azimio One Kenya.
We are making this declaration ya kwamba tumeamua siku ya leo, kwa sababu tunataka kupatia direction watu wetu wa Kabuchai constituency ya kwamba tunaenda kupigia Evans Kakai kuwa member of parliament for Kabuchai constituency.
Hey!
Mtu msomi ambaye amesomea mambo ya hesabu atakaposhika Kabuchai ataisongesha mbele, ataipeleka mbele pamoja na gavana wetu ambaye ni Wangamati, watu ambao wamesomea mambo ya hesabu.
Ninawakaribisha party zingine kama DAP, kama ODM, tukue timu moja, tuna support timu Kakai. Hii kura lazima apite.
Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni AUSTINE Wafula.
Mbali na hayo.